Naitwa Wilfaston Ntoroma, ni afisa mratibu wa mradi huu wa vijana kilimo biashara unaotekelezwa na Rikolto kwa kushirikiana na shirika la WFP. Mradi huu unafadhiliwa na Mastercard Foundation ukiwa na lengo la kuwafikia vijana 40,000 katika mkoa wa Singida na Dodoma. Mradi huu unatoa elimu na kwa vijana juu ya kilimo biashara cha alizeti, mtama na mboga mboga na matunda, lakini pia tunawaalika vijana wabunifu kuja na masuluhisho mbalimbali ambayo yatasaidia kutatua changamoto ambazo zinawakabili wakulima wa alizeti, mtama pamoja na mboga mboga na matunda. Moja ya utekelezaji wa mradi huu, kuna program ndogo inaitwa Generation Food Accelerator ambayo ina lengo la kuwainua vijana wabunifu walio kwenye sekta ya kilimo. Na kupitia mradi huu tulitoa shindano, wakaomba vijana wapatao 425 kutoka katika mkoa wa Dodoma na Singida. Na kwa mkoa wa Singida tulipata vijana zaidi ya 185. Na tukafanya upembuzi yakinifu, tukaweza kupata vijana ambao ni 50. Sasa vijana hao 50 tunawaleta kwenye ni mafunzo ya siku 7. Tunasema mafunzo atamizi au kwa Kiingereza tunasema boot camp. Na katika muda huo watapewa mafunzo mbalimbali ya juu ya usimamizi wa biashara, urasimishaji, lakini na kuunganishwa na wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani ya alizeti, mtama na mboga mboga na matunda. Lengo ni kuwajengea uwezo waweze kukuza biashara zao, kukuza mawazo yao, ili mwisho wa siku tuone namna gani ubunifu uliokuwa nao unaweza ukaweza kuchagiza na kutatua changamoto ambazo zinawakabili vijana wengine 40,000 ambao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni mafunzo ya siku 7, vijana watakuwepo hapa na wakiwa wapatiwa mafunzo mbalimbali, lakini watajifunza kwa nadharia pamoja na vitendo kuhakikisha kwamba wanaiva kikamilifu ili waweze kuongeza tija katika biashara zao. Matarajio ya mradi huu ni kuona namna gani vijana wanachangamkia fursa iliyo kwenye kilimo. Ukiangalia vijana ni asilimia 31 ya idadi nzima ya Watanzania walioko Tanzania. Takwimu ya sensa iliyofanyika ilionyesha kwamba vijana na watoto ni asilimia 75. Ikiwa vijana ni asilimia 31, lakini watoto ni asilimia 44. So kama taifa tusipochukua jitihada za makusudi la kuwezesha vijana kuingia kwenye kilimo, manake tunatengeneza changamoto iliyokuwa kubwa. So kama mradi tunatarajia vijana waone fursa iliyo ndani ya mradi huu na waweze kuchangamkia ipasavyo ili waweze kuleta tija na hamasa kwa vijana wengine ambao hawaoni kilimo kama ni fursa. So sisi kama mradi tuna matarajio ni kuona vijana wanaona kupitia hii program ndogo ya Generation Food Accelerator, vijana wanaona kwamba kilimo ni fursa na kilimo ni ajira na wanaweza kujiajiri kupitia kilimo. Wanufaika wa mradi huu ni vijana 40,000 kutoka mkoa wa Dodoma na Singida, asilimia 75 wakiwa ni vijana wa kike. Kwa mradi unalenga namna gani tuweza kuinua vijana wa kike waweze kushiriki kikamilifu kwenye swala zima la kilimo.